Maambukizi ya virusi vya UKIMWI katika halmashauri ya Mbulu yametajwa kupanda na kufikia asilimia 0.78 kutokana na ongezeko kubwa la watu wilayani humo. Mwanahabari wetu kutoka Manyara anatuelezea zaidi.
Takwimu hizo za wilaya ya Mbulu zimetajwa na mratibu wa masuala ya UKIMWI wilayani hapa baada ya Channel 10 kutaka kujua hali ya maambukizi ya virusi vya UKIMWI katika wilaya hii, ambapo pia Channel 10 imezungumza na mratibu wa UKIMWI wa halmashauri ya Hanang' na kubaini maambukizi kushuka kutoka asilimia 5 mwaka 2005 hadi kufikia hivi sasa.
Kiwango cha maambukizi kwa wastani kwa muda wa takriban miaka 13 ya upimaji ni asilimia 0.78. Hali ya maambukizi mapya kidogo inapanda kwa asilimia 0.2 mpaka 0.3 kadiri ya wingi wa watu unavyozidi kupata na ni kundi gani nalipima.
Kwa mwanzoni kwenye 2005 ilishakuwa kwenye asilimia 5. Kwa hiyo ikaendelea kuteremka mpaka kiasi.
Aidha, kiongozi wa mbio za Mwenge mwaka 2016 George Mbijima ametoa rai na kuonya walimu kuacha tabia kujiingiza katika mahusiano ya kimapenzi na wanafunzi ili kusaidia mapambano dhidi ya UKIMWI hapa nchini. Mbijima kwa upande mwingine pia amewataka viongozi wa serikali katika halmashauri ya wilaya ya Mbulu kuwa makini katika utekelezaji wa miradi ya kimaendeleo.
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, ukae vizuri na kamati yako, kwa sababu udanganyifu mbele ya chombo kitukufu Mwenge wa Uhuru haipendezi. Mwenge wa Uhuru utawachoma, na hawa wananchi wanataka waambiwe kweli, na Mheshimiwa Rais kila siku anasema kusema kweli mpenzi wa Mungu. Sasa niwaombe ndugu zangu, kama mnataka kuendelea kupata mishahara inayotokana na kodi za hawa wananchi, lazima mwatumikie.
Ujumbe huo ameutoa akiwa katika wilaya ya Hanang' pamoja na Mbulu wakati wa mbio za Mwenge katika mkoa wa Manyara. Kutoka mkoani Manyara, mimi ni Elia Kimani, Channel 10.